Wanatumia kunradhi, teknolojia ya kisasa kuwasilisha matunda mapya ya lichi kwa wateja wao. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wakulima kutoka mji wa asili wa lichi wa Maoming, kusini mwa mkoa wa Guangdong nchini China, wanatumia teknolojia ya kisasa kutoa matunda mabichi zaidi kwa wateja, ikiwa na rekodi za upandaji wa matunda hayo kwa zaidi ya milenia mbili. Maoming ni maskani ya fahari ya bustani kubwa zaidi za duniani za lichi. Kwa wastani, lichi moja kati ya tano duniani inatoka Maoming. Mwezi Mei ni msimu wa kilele wa mavuno ya lichi, ambayo inajulikana kama moja ya matunda yenye ugumu zaidi wa kuhifadhi. Kama ikihifadhiwa kwenye joto la kawaida, kuweka kwenye ubaridi husaidia kudumisha ubichi wa lichi kwa kupunguza kasi yake ya kupumua na shughuli za kimetaboliki. Kwa hivyo wakulima kwa kawaida huanza kuchuna lichi kuanzia saa 5 asubuhi hadi 6. Kwa njia ya kijadi, utoaji wa lichi ulihusisha kazi ya mikono na mchakato unaohitaji muda mrefu. Hata hivyo, kwa kuunganishwa kwa ndege zisizo na rubani, wakulima wa matunda wameona mabadiliko ya ajabu ya shughuli zao za uvunaji. Ingechukua dakika 20 pekee kwa ndege isiyo na rubani ya kilo 50 kusafiri kwenda na kutoka uwanjani. Ndege zisizo na rubani sasa zinafanya kazi katika muda wote ili kujaza oda za lichi mpya, haswa kutoka kwa mifumo ya mtandaoni ambayo huunganisha wateja moja kwa moja kwenye bustani. Kiasi cha mauzo ya lichi mtandaoni kinaongezeka kwa asilimia 9 mwaka hadi mwaka na kufikia yuan bilioni 2.3 mwaka wa 2023. Mauzo ya mtandaoni sasa yanachangia asilimia 26 ya jumla ya mauzo ya lichi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.